Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kumpiga mkeo na Katavi na kuwasababishia maumivu makali sana. Ni kweli au si kweli?
Hiyo hapana hiyo. Yaani hiyo hapana.
Karani, mlalamikaji amefika.
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Emmanuel Peter Simon.
Na hapa kuwa maneno utakayoyasema ndani ya koti hii
Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Peter.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unakifahamu kuhusu kesi hii?
Ndiyo, naweza nikaelezea.
Elezea.
Ndugu Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, siku hiyo nilipigiwa simu na mpenzi wangu. Aliponipigia simu akaniambia kwamba niende kwake. Basi mimi nilitoka na kuelekea kwake. Nilipofika nikakuta ameandaa kama kawaida chakula. Basi tulikunywa, tulikula. Kwanza kabla ya kunywa tulikula, tulikunywa, tulifanya starehe nzuri kabisa. Wakati tupo katikati ya mapenzi nikawa nahisi kama mtu anagonga mlango. Mara mlango ule ukafunguliwa kwa kasi na mtu akaingia ndani akaanza kunipiga. Kwa amenipiga na kutusababishia maumivu makali sana. Ikabidi niende kituo cha polisi nikachukua PhD nikaelekea hospitali. Nilipotoka hospitali ikabidi niende, nilipotoka hospitali ndio nikawa nimekuja moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama yule ni mke wa mtu?
Sasa mimi nitajuaje wakati yeye ndo anajua kama ni mke wa mtu? Mimi najuaje? Na kama alikuwa anajua ni mke wa mtu, kwa nini alikuwa anataka kuwa na mimi?
Je, unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anawapiga na kuwashambulia?
Ndiyo, naweza kumtambua.
Yuko wapi?
Ni huyo hapa.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, ameweza kumtambua mtuhumiwa huyo ndani ya hii koti.
Sawa. Kabwiga, una swali lolote juu ya mlalamikaji?
Mlalamikaji,
Ndio.
Umeeleza vyema mahakama kwamba mliingia, uliitwa, ukaenda ukala, ukanywa na ukafanya mapenzi. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Pale mlipokuwa mkila, kunywa na kufanya mapenzi, na hiyo part unayoizungumzia ndani ya koti hii ni nyumbani kwako?
Hapana.
Wewe ni mwanaume wa Tanzania? Jibu swali na kuuliza, wewe ni mwanaume wa Tanzania?
Sasa hilo swali gani?
Jibu swali.
Ndiyo, mimi mwanaume wa Kiafrika. Sasa niulizaje swali kama hilo?
Mwanaume wa Kitanzania unaweza kaenda kula, kunywa na kulala kwenye chumba cha mwanamke?
Hiyo kawaida tu. Kwani wewe hujawahi kulala kwa mwanamke, kwa mwanaume mwanamke mwingine? Hujawahi kulala wewe?
Unaniuliza au unanijibu?
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, mbona kama ananitisha sasa?
Jibu maswali.
Nahitaji kujua, uieleze vyema mahakama, ulikuwa unatambua kwamba yule ni mke wangu?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Au kuiona pete ya ndoa vidoleni?
Niliiona lakini nilikuwa sijui kama ni mke wako.
Kwa hiyo kama hujui kama ni mke wangu, mke wa mwingine unaweza tu kwenda kumchezea, unalala kwake, unafanya kwake, na unaiambia mahakama vyema kwamba ulifika nyumbani kwangu, ukala, ukanywa, ukafanya tafrija na ukaanza kufanya mapenzi na mke wangu.
Sio kwako, ni kwake. Sasa wewe kama ni kwako mimi sijui. Yaani unaponiambia nyumbani kwako mimi sijui kama ni kwako. Mimi kaniita kwake. Unasema kuniambia kwako mimi sijui.
Wewe Mwendesha bodaboda, kweli sio kweli?
Ndio.
Mara ngapi nakuagiza ukanipelekee mizigo nyumbani?
Nini?
Mara ngapi nakuagiza unipelekee mizigo nyumbani kwangu kwa mke wangu?
Mara tano.
Mke uliokuwa unampelekea mizigo ni yupi? Jibu swali ninachokuuliza, mke uliyekuwa unampelekea mizigo ni yupi?
Ni mkeo.
Na wewe nilikupiga ukiwa na nani?
Na mkeo.
Mkifanya nini?
Sasa Kabwiga wewe
Acha sasa Kabwiga, ninachokihitaji ni unijibu.
mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Ukitambua fika kwamba yule ni mke wangu.
Ndio.
Wewe jiamini.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, kiukweli naomba tu mahakama inisaidie kwenye swala hili.
Ndio.
Yaani mkisema msikilize huyu, mimi anaweza hata akanipiga huyu. Wewe si unamuona jinsi alivyo, kwa sababu anaanza kuongea vitu vingine ambapo havipo. Mimi nadhani yale maswali anayouliza angemuuliza mke wake, kwa sababu hayo maswali mimi hayanihusu. Mimi nilichokuja hapa kukielezea au kukitolea ushahidi ni mimi jinsi alivyonipiga, sawa, na sio kuelezea swala ambalo lisema yeye. Mimi sielewi maswali yake ananiuliza
Nataka unijibu, uniambie ni sababu ipi ya msingi iliyokufanya umtamani mke wangu, ukijua fika ni mke wangu halali wa ndoa.
mimi, ila ilinihusu.
Hivi nikipiga hii kenge hivi,
Kabwiga. Ndio.
yaani kwanza hivi wewe umeona wewe
Hapo asinite kenge, anitaje kenge
Maswali gani anauliza hakimu?
sasa akili, yaani angalia mbwa kama huyu hapa,
Polisi. Rudi kizimbani. Mlalamikaji, rudi kizimbani.
shamba nini?
akili
Ndio.
nitamua mimi.
Hapa tupo mahakamani. Hatupo ulingoni, Kabwiga.
Asimtishe bwana,
Acha mambo ya mahakamani, acha mambo ya ulingoni. Hivi umeoa wewe?
Mimi nimeoa Kabwiga.
Unajua uchungu wa mke?
Unajua.
Sasa mbwa kama wewe anakuja hapa,
usinite mbwa.
Acha kulalamika.
Hakimu, hakimu mbona kama ananizalilisha, unaona mambo gani ananifanyia? Ananizalilisha kabisa hapa, mimi mbwa.
Jibu maswali yake.
Aya, uliza
Kabwiga, una swali lingine juu ya ulalamikaji?
nimeuliza ni sababu gani iliyokufanya umiliki kutembea na mke wangu na ukija kwa mke wangu?
wewe, mimi haya nihusu. Sababu hizo nenda kamuulize mkeo. Naniuliza mimi sababu ili iweje sasa? Huyu vipi bwana huyu? Mimi simuelewi maswali yake. Hebu uliza maswali ya kueleweka. Ni sababu gani? Ni sababu gani ndio nini sasa?
Kabwiga, una swali lingine?
Sina swali la ziada, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Kalamu sheria.
Karani, sheria imefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Ruhusu.
Shahidi, panda kizimbani.
Kwa hiyo nitoke. Nakuwa na tishana maisha hapa bwana.
Taarifa. Kala mahakamani. Kaa kulia. Piga sema. Malalamikaji, kaa chini. Kabwiga.
We dini gani?
Rasta Tangazo la Imani Duniani.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema.
Ndiyo.
Sema mimi.
Mimi Rasta Robert Kalamagi naapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Taja majina yako matatu. Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya hii koti ni ukweli, ni ukweli mtupu. Eh, nisaidie.
Eja nisaidie.
Umesema wewe unaitwa nani?
Rasta Robert Kalamagi.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusu hii kesi?
Ndiyo.
Elezea.
Mheshimiwa, hamna siku ndiona ya ajabu kama siku hiyo. Yaani nimekaa kama naangalia video. Yaani piga piga sana. Mtu analia kama nasikia nyuki. Bwana naangalia, yani naangalia movie kubwa sana. Mwenzangu nasema nakwenda kumwingia.
Huo ni ushahidi unatuelezea?
Ah, mheshimiwa nakuelezea, nakutoa ushahidi kamili. Yo.
Karani, endelea.
Kuangalia kama hapa sio kwa piga ukapiga nini? Nakosa la kwenda kumwambia msamehe, kapiga napiga mimi nafurahia nacheka. Oya mheshimiwa, ile ilikuwa vita. Kama naangalia vita, yani nikaangalia video kweli nacheka, yani nafurahia. Ndio hivyo yani. Napiga, nikapiga.
Umemaliza?
Nimaliza.
Kwa hiyo huo ndio ushahidi au?
Ndio hivyo.
Unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anampiga mwenzio?
Huwezi kumtambua mtuhumiwa kwa staili hiyo. Shuka kizimbani hapo, siku nyingine utakuja kufungwa wewe.
Hii ndio hivyo. Ndio.
Kabwiga, kutokana na maelezo yaliyopatikana hapa mahakamani, mahakama imejidhihirishia kuwa pasi na kuacha shaka ulimpiga Bwana Katavi. Hivyo basi mahakama inaamuru kuwa kufungwa jela miaka 2 na faini ya shilingi milioni 3.
Nini wewe? Nini? Jela.
Kesho utarudi hapa kwa kusikiliza kesi yako nyingine 988.
Yaani mtu aliye mtu
Askari, sio mtuhumiwa wa askari.
niliye maneno mke wangu nafungwa mimi.
Ndio.
Kwa wangu mjinga ni kwa.
Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kufanya mauaji huko Yombo ya binti Teresia Yohana na kumbaka. Kweli au sio kweli? Wewe nimekuuliza swali, kweli au sio kweli?
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Kuna mlalamikaji amefika?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno nitakayoyasema. Sema mimi. Taja majina yako matatu.
Mimi Joyce Avit Mushi na hapa kuwa
Na hapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii
maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Joyce Avit Mushi.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusiana na hii kesi?
Ndiyo, naweza kuielezea mahakama kuhusiana na hii kesi.
Elezea.
Kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu, mimi ni Inspector wa Polisi Joyce Avit Mushi. Tulipigiwa simu na kupewa taarifa kuna mauaji yametokea na tulifika kwa wakati eneo la tukio. Ni kweli tulikuta mauaji ya jinsia ya kike mwenye ulemavu wa ngozi almaarufu albino. Tulipofanya uchunguzi wetu tuligundua kwamba marehemu kabla hajafariki alifanyiwa vitendo vya ubakaji nyuma na mbele, lakini pia alinyofolewa viungo vyake vya mwili ikiwemo matiti na macho, na tulichukua mwili ule na kuufikisha mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa, ndipo tukarudi na kuendelea na upelelezi wetu. Tulipofanya upelelezi tuligundua kwamba mhusika wa mauaji haya ni Kabwiga na tulimtafuta kumfikisha kwenye mikono ya sheria. Asante.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii?
Ndiyo, naweza kumbaini. Ni yule pale Kabwiga.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumbaini mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya mahakama hii.
Okay. Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndio Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Uliza.
Umeieleza vyema mahakama kwamba ulipigiwa simu na ukafika kwa wakati. Ulipofika ulifanya uchunguzi. Ulipofanya uchunguzi ukakuta mwili umefirwa na kugongwa, pia kukatwa viungo, yaani kunyofolewa matiti pamoja na macho. Nataka uieleze vyema mahakama, ulipofika pale ulinikuta nikifira, nikigonga au nikinyofua viungo?
Hapana.
Hapana. Okay. Oh, yes. Umeeleza vyema mahakama kwamba mlifanya uchunguzi na kubaini kuwa aliyehusika kwenye mauaji yale ni Kabwiga. Mlinikuta nikimchinja?
Hapana.
Hapana. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza kuja hapa kueleza mahakama kwamba
Wewe unamkaripia nani? Eh? Uliza swali ujibiwe swali, na sio unafokafoka kama uko sokoni hapa.
Sasa hapa nimeomba chumvi.
Wewe Kabwiga wewe.
Mimi Mimi ndio kwa jina langu.
Umemaliza maswali au una swali?
Nina swali.
Uliza.
Jicho lile.
Wewe.
Mimi
Nitakutia ndani sasa hivi.
Amtie nani wake?
Wewe Kabwiga wewe.
Mimi huyu.
Uliza swali.
Sawa. Nahitaji uniambie vyema mahakama tukufu kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kama inspector uje hapa kusimama kizimbani na kuiambia mahakama kuwa Kabwiga anatuhumiwa kwa tuhuma halali za mauaji.
Upelelezi wangu umenithibitishia dhahiri ya kwamba wewe ndiye mhusika wa mauaji haya.
Nini maana ya upelelezi?
Wewe mbona unaongea kama uko sokoni? Unafokafoka nini hapa? Uliza swali ujibiwe swali, na sio unafokafoka hapa.
Nataka nieleze mahakama ni nini maana ya upelelezi. Anapokuja kusema hapa, akisimama kizimbani kama inspector wa jeshi la polisi, msomi kabisa, na kuja kuambia mahakama kwamba nimefanya uchunguzi, nimebaini kwamba huyu ndo mshukiwa kabisa wa mauaji, wakati amekaa kwamba hajakuta nikiua, hajakuta nikifira, hajakuta nikiwa na viungo vya albino. Ni nini kilichokufanya uamini kwamba Kabwiga ndo muuaji?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, kwa matukio yanayotokea hapa mtaani, wewe ndiye mhusika wa mauaji haya na huwezi kuikataa hii kesi.
Acha kujificha kwenye hakimu, jibu swali. Mimi ni mhusika wa mauaji haya kwa sababu ya matukio yanayotendeka na mtaa huu.
Ndiyo.
Je, mtaani tunapoishi ni wanawake wangapi wana mimba?
Wengi.
Wote nimewatia mimba mimi kama nilivyokutia wewe?
85% ya wanawake wote wenye mimba na wenye watoto ni wewe ndio unahusika.
Kama 15% iliyobaki iliweza kutia mimba, wale watu wengine wasiweze kuoa.
Kabwiga,
Mimi
upelelezi wangu umenithibitishia dhahiri ya wewe ndiye
acha ngonjera.
Wewe Kabwiga, wewe hapa unauliza maswali yanayohusiana na hii kesi ya mauaji au unauliza maswali ya mahusiano yenu?
mhusika.
Eh?
Huyu ni ex wangu.
Kwa hiyo akiwa ex wako
analeta hoja za wivu mahakamani.
Na wewe unatakiwa ujibu maswali yanayohusiana na kesi hii.
Najibu au unauliza?
Okay, fine. Uulize maswali yanayohusiana na maswali haya nani ya kesi ya mauaji na sio vinginevyo.
Hivi mbona kwenye mapenzi unaongea sana?
Kwenye nini? Wewe Wewe hayakuhusu.
Umeachwa eh?
Uliza maswali yanayohusiana na hii kesi. Una maswali huna maswali?
Nayo.
Uliza.
Nataka nieleze mahakama ni kitu gani ambacho kinamwaminisha fika kwamba Kabwiga ndio mhusika wa mauaji.
Tukiachana na mimi Mheshimiwa Hakimu, wapo watu wengine wanaoweza kukuthibitishia kwamba Kabwiga ndiye mhusika wa mauaji haya.
Kama ni nje ya wivu, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada juu ya ex-wife wangu.
Kuna shahidi mwingine?
Ndio Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 2 pale kizimbani. Wewe dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno nitakayokuambia.
Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Emmanuel Peter Simon.
Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya koti hii
Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Emmanuel Peter.
Unaweza kuielezea mahakama kwamba ni nini unakifahamu kuhusiana na kesi hii?
Ndio.
Elezea.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, siku ambayo inatokea hilo tatizo la huyo binti kubakwa, mimi nilikuwepo. Huyu bwana wakati anamfanyia kitendo kile, mimi nilikuwa napita pale na alivyoniona ndo alikuwa anamalizia. Sasa wakati ananiona mimi akataka kukimbia. Wakati anataka kukimbia mimi simeshamuona, akajishtukia, akamwacha yule mwanamke akaanza kunikimbiza mimi. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuwepo kabisa na yule mwanamke alifanyia kitendo na 100%. Kama anabisha akatae ni wapi nimuonyeshe, nimuelekeze au nimwambie ni wapi sehemu ambayo alifanyia hilo.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii?
Ndiyo, naweza kumtambua. Ni huyo hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, ameweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Shahidi.
Ndio.
Ilikuwa ni saa ngapi wakati nikitenda tukio hilo?
Ilikuwa ni mchana majira ya saa 7.
Itakuwaje Buza kwenda kwa Rulenge ama kwa Mpalange ama kwa Mama Kibonge, alafu niambie kwamba Buza uliona peke yako?
Mimi kama nilivyoelezea, ilikuwa natoka kazini na muda huo.
Acha story.
Bwana, sasa uniache nielezee.
Wewe
Ndio.
Umeulizwa swali na ujibu swali. Buza huko kwa Mpalange, sijui ndio Buza huko. Saa 7 watu wote, mama Kibonge, mama nani wasiona, ndio kaona wewe peke yako. Ndio ujibu hilo swali. Sio kwa sababu, jibu swali.
Wakati napita ile eneo ilikuwa ni uchochoroni, ndio maana nikakuona mimi.
Kwamba wewe ndo una haki ya kutumia uchochoro basi. Acha kuleta pumbavu, kuleta kukata bao mimi.
Wewe Wewe nyamaza wewe.
Usinitishie wewe.
Wewe Kabwiga. Ni nani anakupa ruhusa kutaka kumpiga shahidi?
Kutaka sio kutenda.
Wewe.
Wote mnataka na wangapi?
Wewe.
Wamekulala wote wewe.
Alafu wewe Unajua utakwenda ndani sasa hivi.
Mimi. Ndani ipi?
Sasa wewe endelea, utaijua ni ndani ipi. Uliza swali lako au ushamaliza?
Sijamaliza.
Endelea.
Sema tuna jicho zuri sana.
Wewe uliza swali.
Mimi I like it.
Endelea bwana, usituchanganye.
Wewe unajua sijitie kichaa wewe. Uliza maswali yako.
Nahitaji uieleze vyema mahakama uliponikuta nikichomoa matiti pamoja na macho, ni kitendo cha muda mrefu. Wewe ni kitu gani ulikifanya kwa ajili ya kusaidia binti yule asifanye?
Nilipiga simu kwa kamishna nani?
Inakuwaje usipige simu kituo cha polisi kwenye namba ya polisi uje kumpigia mtu binafsi? Sawa, ni inspector wa jeshi la polisi, lakini why? Kwa nini haukupiga simu kwenye namba ya kituo cha polisi badala ya kwenda kupiga kwenye namba?
Sasa mimi si mtu wa serikali, lazima nimpigie, ndio maana nilimpigia.
Ulipata namba yake?
Si, kuna matukio aliwahi kutokea. Kwa hiyo wakati yeye yupo kwenye tukio aliwahi kutoa namba, akadai kwamba siku ambayo itatokea tukio lingine tena ruksa kutupigia simu na kutujulisha. Kwa hiyo nilifanya kama alivyosema yeye.
Nikieleza mahakama kwamba wewe pamoja na Inspector Joyce mlishirikiana kumuua yule binti ambaye ametaja ndani ya mahakama hii tukufu, kama kweli alikuwa sikuwahi kuiona maiti yake. Wewe na Inspector Joyce kwamba mlishirikiana mkamuua yule binti kisha mkaenda na kumtelekeza pale, na wewe ndio uliyemuingilia kinyume na maumbile, nitakuwa sahihi?
Hakuna kitu kama hicho. Sasa mimi niliyokuona hapo naniambia
Uliniona vipi?
Wewe. Ni nini lakini?
Nini ndo nini?
Kwa nini unafoka?
Wauaji wa namna hii unawezaje kuwauliza?
Wewe una hakika gani kama ni muuaji?
yaani kitu usichokijua, yaani usinitishe.
Wewe na wewe kaa kimya wewe. Wewe unajua kama ni muuaji huyo?
Najua kama ni muuaji.
Eh.
Ndio mtu wa kwanza kuiona maiti, ndio mtu wa kwanza kupiga simu, ndio mtu wa mwisho kuiona maiti, ndio mtu wa mwisho kuiona maiti. Kama huyu sio muuaji, wewe.
Wewe askari.
Kama mabaya.
Wewe usinitishe. Wewe mshamba nitakung'oa nywele zako hizo.
Pita mbele hapa.
Hapo nyie mna
Wewe Kabwiga wewe.
Nataka kupita nyuma.
Wewe.
Haya, nenda hivi. Hawezi kupita nyuma. Apita nyuma. Ah, hiyo hapana.
Wewe Kabwiga wewe.
Nasema nyuma hiyo. Apiti nyuma. Ni anageuka anageuka naye.
Nyuma ya wapi?
Ni anageuka anageuka naye.
Wewe. Wewe Kabwiga wewe.
Eh.
Wewe unajua usijitoe ufahamu. Alafu Kabwiga unajua mimi nakushangaa sana. Hivi wewe unajifanya kama nani yani katika mahakama hii? Kwa nini unakuwa mtu ambaye yaani una shida shida, una matatizo, kila kitu wewe kwa sababu gani?
Mtu asiyekuwa na shida na matatizo anafanya mahakamani.
Kaa kimya basi.
Kaa kimya wakati umeniuliza.
Wewe una swali, una swali?
Ninalo swali lakini ningemtandika bao. Mbwa kama huyu.
wewe mtandike nani kitabu ishakwambia wewe mimi sikuchelewesha, nitakunyoa hata hizo nywele zako.
Kwa hiyo umemaliza maswali yako hujamaliza?
Huyu.
Wewe.
Maswali ni kama namaliza lakini huyu nakamata naonyesha mkojo na bado.
Wewe.
Wewe kwa
Wewe Kabwiga wewe. Nitakutandika na ile rungu ujue.
nitishie ni hao baba. Vipi?
Umeuliza maswali yako na umejibiwa. Una maswali mengine au una maswali mengine?
Umesoma wakili wewe. Ukachaji swali pamoja huyu.
Wewe ni swali gani ambalo limenyoka hata moja? Mimi sijaelewa maswali yako. Uliza swali niweke ni kujibu.
Uliza maswali yako.
Narudia kwamba nikiambia mahakama kwamba wewe na Inspector Joyce ndio wauaji, nitakuwa sahihi.
Sasa mbona unarudia swali ile ile? Mbona unarudia swali
Kaa kimya wewe.
Utajibu mpumbavu wewe.
mpumbavu mwenyewe.
Wewe.
Nasema jibu swali.
Asinitukane bwana, ananiona kinyonge.
Kaa kimya.
Jibu swali nikiambia kama wewe na Inspector Joyce ndio mliyemuua yule binti na kumtelekeza pale, kama kweli alikufa basi niliwahi kuiona maiti yake. Lakini kama kweli alikufa, nikieleza mahakama kwamba wewe na Inspector Joyce ex mama boy ndio wauaji, nitakuwa ni sahihi.
Namba. Afu na wewe mbona maswali ya ajabu ajabu wewe?
Wewe.
Sasa mtu nimeshamjibu namba, anasema uke unahusiana nini na namba?
Wewe. Kabwiga una swali?
Kana swali hili.
Kabwiga.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, bila shaka unakumbuka vyema na ni msomi, unatambua nini maana ya shahidi anapoiogopea mahakama kwamba anaweza kufunga miezi 6. Sioni kama kuna sababu yoyote ya huyu kenge kuchomoka ndani ya hii mahakama tukufu.
Wewe usiniite mimi kenge, wewe una ushahidi gani kama mimi ni mhusika?
Bado na wewe. Wewe.
Naam.
Wewe ndio umeulizwa au mimi ndio nimeulizwa?
Sasa na anachanganya, ananiita mimi kenge.
Anachanganya nini?
Sawa, mtumishi wake.
Mimi mtumishi.
Mtukufu, samahani.
Kabwiga. Nani amekuruhusu kutukana?
Sasa ni nini?
Hilo ulilosema kenge maana yake ni nini?
Kwa hiyo unasema umetukana?
Wewe alafu usijitoe fahamu wewe. Usijitoe fahamu.
Kujitoa ufahamu kitu gani?
Yaani kujitia mento, kujitia taira, kujitia mtu abaki. Umemaliza maswali au bado una maswali?
Ninataka ninyoshe mkojo huyu mbwa.
Unaona tabia yako sasa hivi?
Yaani nimkojolee mdomoni nikabane mdomo.
Wewe Kabwiga wewe. Wewe una shida gani?
Shida na kitu gani yani?
Nimekuuliza una maswali au huna maswali?
Mheshimiwa, hebu niruhusu
Sina swali la ziada.
Huna.
mimi nimpige ngumi hata moja, ninyoe hata hizo nywele ili awe na adabu.
Wewe. Wewe.
Asitone kila tunaopanda wote hapa bwana, sisi ni wajinga.
Kuna wewe hapana, askari, askari.
Wewe bwana usimtishe wewe nisogelee uone. Wewe vipi bwana wewe?
Askari unafanya nini?
Yaani naiheshimu serikali tu na mahakama.
Toa huyo mtu, weka pembeni huko.
Wewe nitakupasua na unifanye lolote. Wewe unatoa minywele kama chizi anatoka Milembe bwana. Mimi naweza nikakunyoa hizo nywele hata kutumia.
Nyamaza na wewe. Wewe. Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Shahidi namba 3, panda kizimbani.
Wewe ni dini gani? Mkristo. Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Larina Simon Morel.
Na hapa kuwa maneno utakayoyasema ndani ya koti hii
Naapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Larina Simon Morel.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusiana na kesi hii?
Ndiyo, naweza.
Elezea.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi ni shahidi ambaye niliitwa na askari Joyce akaniambia kwamba nahitajika kwenda kumtolea ushahidi mahakamani, na tulikubaliana kwamba atanilipa kiwango fulani cha pesa. Pesa hiyo ilikopo ni shilingi milioni 1, lakini hakuikamilisha. Alinipa tu 500,000, akaniambia nyingine atanimalizia. Sasa mimi askari huyu aliniambia atanipa hiyo hela, lakini hajaimalizia bado. Kwa hiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi siwezi kutoa ushahidi wowote mpaka amalizie kunilipa hela yangu kwanza.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa mahakamani kutoa ushahidi wa uongo?
Hapana. Ila yalikuwa ni makubaliano.
Hivi unajua kwamba unachotaka kukifanya hapo ni kwamba unapokea rushwa alafu ndio utoe ushahidi?
Hapana Mheshimiwa mtukufu hakimu, kwani hiyo ni rushwa? Hapana, no. Hayo ni makubaliano yetu, ni sawa na malipo, yaani hiyo ni kazi yangu. Yeye alinipa kazi nije kumtolea ushahidi kwamba Kabwiga ameua, amemtoa mtoto wa watu viungo akamaliza, lakini anataka kukataa. Kwa hiyo mimi nije nimdhibitie ushahidi ili yeye ashinde kesi. Sasa hapo makubaliano yetu, lakini mimi siwezi kusema kwanza ushahidi mpaka nipate hela yangu, amalizie kunipa hela yangu kwanza ndo niseme.
Sasa mbona hapo tayari umeshasema?
Nimesemaje?
Kama ulivyosema.
Yaani Mheshimiwa mtukufu hakimu, wewe uelewi. Yaani huyu askari huyu hajanimalizia kunipa hela yangu, kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote hapa. Japokuwa aliniambia kwamba nije kusema kwamba Kabwiga ameua, amemuua yule albino, amemtoa viungo vyake, lakini akasema nisiseme kwanza mpaka hivyo. Animalizie kwanza hela yangu mtumishi.
Inspector Joy, mpe hela yake atoe ushahidi.
Wewe, tulikubaliana pesa gani?
Nasemaje wewe, si tulikubaliana kabisa kwamba
Sijakubaliana na wewe pesa yoyote.
Hivi unajua nimekurekodi wewe? Unajua kama nimekurekodi?
Una ushahidi wowote?
Ndio, ninao.
Una ushahidi wowote mbele ya mahakama?
Hakimu, naomba uniruhusu nikalete ushahidi.
Wewe binti, hivi unajua mtoa na mpokea rushwa wote wana hatia?
Lakini sio rushwa, Mheshimiwa mtukufu hakimu. Hiyo ni kazi na ni makubaliano.
Sasa mahakama inakuamuru kwenda jela.
Sasa Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi ndani kufanya nini tena?
Kufanya nini?
Hey, Hapo nimekosea nini?
ndio utajua.
Kudai hela yangu?
Hapana, umeidanganya mahakama na umetoa.
Sijadanganya, hiyo ni kazi yangu jamani. Sasa mimi mwanze kuniweka ndani sasa hivi jamani, mimi si sana mtoto wako Mheshimiwa hakimu, hebu niangalie tena kwa jicho la tatu tafadhali.
Nisikilize wewe binti. Kwa kuwa umetoa ushahidi wa uongo, na hiyo itakuwa ni fundisho kwa mtu yeyote atakayefanya mwenye tabia kama ya kwako.
Lakini Mheshimiwa mtukufu hakimu, sio uongo. Naomba hela yangu basi niongee ushahidi.
Inspector Joy, kuanzia sasa hivi nitakufungulia mashtaka na nitaandika barua iende kwa mkuu wako wa kazi ili ufunguliwe mashtaka kwa kosa la kutoa rushwa kwa ajili ya kutolewa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo kumbe wewe kazi yako kutoa rushwa ili utoe kesi zako za uongo hapa ili watu wafungwe, si ndio?
Hapana.
Isipokuwa ni nini?
Kabwiga hapa ndo mtuhumiwa.
Kabwiga amefanya nini na mtuhumiwa ni nini? Hii itakuwa fundisho kwa kila askari mwenye tabia kama za kwako. Kabwiga,
Na
kutokana na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani na shahidi wa kwanza na wa pili na watatu, Imeonekana kabisa ushahidi uliotolewa haujajitosheleza, yaani umeonekana kwamba hauna hatia kama kweli wewe ndio uliofanya hayo mauaji ya huyo binti wa Yombo. Hivyo basi mahakama inakuachia huru, lakini hata hivyo utaendelea kukaa mahabusu. Bado una kesi 986 ambazo nyingine hazina ushahidi.